BBD, yani Big Brain Defender, ndiyo ambaye yupo hapa Yanga TV muda huu, na tunazungumza naye kuelekea mchezo unaofuata Young Africans tarehe 17 pale uwanja wa Jamhuri Morogoro dhidi ya Kino Boys KMC. Uwanja wa Jamhuri Morogoro tunaweza kusema umemkuza BBD, yani Big Brain Defender ambaye Dickson Job anakwenda kucheza mchezo huu ambao Yanga tunahitaji alama tatu na si kingine. Anazungumziaje mchezo huu, lakini uwanja una historia gani na yeye na kipi anaweza kukizungumza kwa wewe mwananchi? Huyu hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Kamanda.
Oya.
Bwana, tangu umerudi hatujazungumza.
Kweli kweli.
Tumezungumza tu mara moja kwenye mchezo wetu uliopita, achana ule uliopita dhidi ya Prisons Mashujaa.
Mashujaa. Yeah.
Tuliongea kidogo lakini haraka haraka kuondoka. Tupige story sasa leo. Kwema, unaposikia ama unapoutazama uwanja wa Jamhuri Morogoro, huwa unafikiria nini kichwani?
Kwema kabisa ndugu yangu. Kwanza ni nyumbani. Lakini pili ni uwanja ambao makuzi yangu yote yamepitia katika uwanja ule. Nimeutumikia sana uwanja ule, nimecheza sana pale katika ukuaji wangu. Na hata katika historia yangu fupi ambayo nakumbuka wakati nachaguliwa kwenda timu ya taifa ya vijana under 17, nilichaguliwa kupitia uwanja ule. Kwa hiyo pale ni nyumbani na ni uwanja ambao nishacheza sana na ni uwanja ambao naufahamu sana. Kwa hiyo kwa kifupi ni uwanja wa nyumbani.
Ni uwanja wa nyumbani. Katika kitu chochote cha nyumbani huwa huwezi kuacha historia pale. Bila shaka umewahi kuandika historia. Ukiachana hii historia ya kuchaguliwa kuitwa timu ya taifa, kuna historia kadhaa pale umeshawahi kuziandika.
Ya, kwanza kuna kisa fulani hivi, acha nikupe kisa kimoja. Ni kisa cha kufurahisha kidogo. Nakumbuka wakati niko Moroseki tulikuwa tuna mashindano yetu ya kimadarasa yale. Nakumbuka ulikuwa mchezo wa finali, tulikuwa kati yetu sisi form 4 ilikuwa na form 6 tunacheza pale. Kipindi hiko timu yetu ilikuwa na wachezaji wazuri, nilikuwa mimi ya Moroseki ambayo darasa letu sasa hapo naongelea.
Ya Moroseki.
Kipindi hiko niko mimi, yuko Kibabage.
Kumbe nyote watu mmesoma darasa moja kabisa.
Huyu ndugu yangu tunasoma darasa moja kabisa yani.
Okay. Ila Kibwana ndo ulimzidi.
Kibwana mdogo wetu, Kibwana alikuwa chini bwana.
Okay.
Kwa hiyo kuna mashindano pale madarasa. Wapo wachezaji wengi ambao wengine wapo ligi kuu. Ambao ndio walikuwa katika darasa letu sisi. Sasa ulikuwa mchezo wa finali. Siku yetu tumejipanga wenyewe sasa, tuna uhakika kwamba sisi tuna timu nzuri kuliko form 6. Yaani timu yetu sisi ni bora kuliko wao. Kwa form 4 tupo.
Hapo nyinyi mpo form ngapi? Wow, okay.
Yeah. Umeona? Sasa tunajua kabisa leo ni kitendo cha kwenda kuchukua ubingwa wetu kuondoka nao. Tumejiandaa wenyewe, si vidufu, sijui mashabiki nini wengi wa kutosha. Tumekodisha Costa. Yaani tafikiri Premier, unajua leo tukawa tunajichukulia tayari tupo level fulani, yani bwana sisi leo tunaenda kwa mbwembwe zote, tunajua tunaenda kuchukua mwali wetu tunaondoka. Tunafika pale mechi rafiki yangu ndani ya dakika kama 20 30 tushapigwa mbili. Ndani ya dakika 20 30 tushapigwa mbili. Tukaangaliana ndugu yangu wote hatuelewi. Pambana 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 tukapata penati. Kupata penati, nani anapiga?
Kipindi cha kwanza hicho.
Iko hiyo kipindi cha kwanza. Nani anapiga? Tukajiangalia kipindi hiko penati huwa anapiga na Kibabage ndo mtu wa kupiga penati darasani kwetu. Ndugu yangu piga, kakataa. Piga wewe, nikamwambia ndugu yangu hapana mimi sipigi hapa. Nishaona leo hali ishakuwa mbaya. Hali sio nzuri kabisa. Kuna jamaa yetu mmoja kwa anaitwa Ali J, tulikuwa tunapenda kumuita Ali J. Fullback ya kushoto hiyo. Tukamwambia ndugu yetu piga. Kupiga kipa kacheza. Tumekosa ndugu yangu. So kesi tuendelee kupambana, pambana pambana pambana. Kipindi cha pili tumerudi watoto elewani uwanjani. Form 6 wanakuja hivi. Sio unanielewa? Tukaona hapa tufanye nini ndugu zangu hapa? Kichobakia tuboe mipira. Mipira ilikuwa michache. Sio kama unanielewa? Mipira ilikuwa michache, tutoboe ni mipira hapa. Ndio kichobakia. Tutoboe mipira, mechi bora ife hapa hapa wanangu. Ni bora mechi ife hapa hapa.
Mmeitoboa ile mipira.
Nani wa kutoboa sasa?
Hicho kikao kilikuwa, yani nani alitoa hiyo idea ya kutoboa mpira?
Niko hapo, niko mimi, yupo Kibabage, kuna mshikaji wetu mmoja anaitwa Alidi. Kulikuwa na washikaji wengine tena, unajua makamanda tumeitana pale, tutoboeni mpira. Nani kutoboa? Kamanda toboa wewe. Kaambia ndugu yangu jukumu mmenipa mimi. So kesi poa, natoboa na nini bwana? Nikaenda kwenye benchi nikamwambia kocha wetu na siku alikuwa mshikaji wetu mmoja sasa. Kumbukumbu kidogo hiyo kitambo kidogo kumbukumbu zimenipotea, sio alikuwa nani? Nikamwambia bwana nitafutie nini? Nitafutie bikali. Mshikaji kahangaika kahangaika kapata bikali. Kamanda choo. Nikaenda nikachukua bikali. Kumbe sasa kati nachukua bikali, Sababu finali walikuwa marefa wale ambao wa kuanzisha ligi daraja ya kwanza.
Hiyo ilikuwa finali.
Hiyo finali ninavyokuambia.
Ulikuwa na maamuzi magumu sana.
Oh. Sasa kwa finali uoga kuna marefa tunawachukua, walikuwa wanachukuliwa pale kwa wale ambao wanacheza daraja ya kwanza, sio daraja ya pili ambao walikuwepo. Sasa kumbe kati napewa ile bikali, kuna wale sio table wale ambao wanakaa nje, wale refa wa nje.
Match commissioner wale.
Kaniona. Sasa niko na bikali yangu mwenyewe, mpira umetoka ng'ambo ya kule, ngoja nikimbilie nikarushe. Mimi sasa mwenye bikali unajua, nachukua zangu mbombo. Natoboa tu ngoma pap. Nasikia bibi. Refa kaitwa kule nje.
Kule.
Bwana kaongea ongea naye. Sasa refa kabla hajaruhusu nikaona kama anakimbia na kuja kwangu, nikaona shakuwa nyau tena yeye. Unajua ile ngoja ile bikali sasa unajua huwezi kufanya hivi, kila mtu anaona. Nikaitap nikaitupia kwa hapa chini ile kinyele. Afu yule refa yani da miausho kweli, rafiki yangu alikuwa mshikaji wangu unajua. Yaani alikuwa ni mtu ambaye tunapocheza ni mtu ambaye anafanya mazoezi pale, tuko tayari kama tushazoeana fulani. Akatena kuja nikamwambia mwanangu kausha kausha noma noma. Mkuu wa shule iko juu. Nikamwambia kausha noma hiyo ndugu yangu unajua. Bwana we bila haya ndugu yangu kaenda kaiokota ile bikali. Kaenda mpaka pale karibu na nili wapokuwa viongozi pale unajua. Kainyosha ile bikali kanipa umeme.
Nyekundu.
Sasa ukitaka ujue kwamba siku ilikuwa mbaya, umeona matokeo tushapigwa mbili. Penati tumekosa. Kamanda mbinu nimezitafuta, nimetoboa mpira, nimeonekana. Nimekula umeme natoka nje. Wakushi ndani wamebaki vichwa vinawauma. Kangala umeme wangu fresh tukanili ngoma huko akapambana, tukapigwa zile mbili, watu wakachukua ubingwa wao wameondoka, mbwembwe zote tuzaingia nazo bure. Sasa shuleni Mkushi anatafutwa bwana, alitoboa mpira nani? Jobu anatafutwa. Mkushi sionekani shule. Nimeingia huku, nimetokea huku, nimeingia huku, nimetokea.
Haujaenda. Ushajua hii nyao.
Nyau tayari ishakuwa noma. Bwana kuna mwalimu wetu wa darasa kwa Sam Msafiri. Mwanetu sana alikuwa unajua. Katika kutafuta tafuta nikamwambia bwana Sam Msafiri anakutafuta, mwalimu mkuu anakutafuta bwana ile issue yako. Kichwa kinawasha. Hapa tufanye nini hapa? Nikamtafuta Sam Msafiri. Vipi teacher bwana au wamekuchongea sio mwalimu anakutafuta na nini na nini. Kaambia teacher wewe mwenyewe ulishaona hali ishakuwa mbaya, tushafungwa. Wewe unataka upatie aibu. Mimi mwenyewe sikutaka, mimi nimesupport unajua. Nikamwambia sasa wewe fanya juu chini, kesi fanyaje? Isha. Akaniambia wewe ina noma, mimi nitaongea na mwalimu na nini unajua. Kwa tukaenda mwisho wa siku juu kwa juu juu kwa juu, ile kesi ikaenda kweli ikafanyaje? Ikaisha. Kwa tukiachana na hivyo vitu vyote ambavyo vishapita, lakini historia pia ambayo nzuri nilipata pale nakumbuka pia hiyo
Sasa hiyo ni historia ya fani, wanaita fani.
katika makuzi yangu ambayo ilitokea katika uwanja ule ule. Ikajaga issue moja pia pale ilishakuchukua ubingwa. Kuna mashindano fulani Morogoro kwa nafanya yanaitwa Mzee Lukapu, ishakuchukua ubingwa pale na kwenye uwanja alizile ile na timu ya Moro Kids.
Usha kuchukua ubingwa kwenye uwanja ule, kwenye ardhi ile. Okay.
Ya, kwa hiyo kingine ndio hicho ambacho niliongea, nishakuchaguliwa pale kupiga
Usha kufunga goli pale?
goli pale penati. Penati pale nishafunga, penati pale nishafunga katika mashindano ya Umiseta, nilishafunga penati pale. Yaani kwa kifupi nimecheza sana pale na nimetumika sana kwenye uwanja ule.
Bigi, ngoja nikukumbushe. Mchezo wetu dhidi ya KMC uliopita, wewe ulifunga goli. Goli la kwanza kabisa ulifunga wewe.
Ndio.
Nikumbushe ilikuwa katika mazingira gani? Ilipigwa assist na bila shaka ilikuwa na Aziz Ki. Baada ya kona kupigwa, Azizi akachukua kadeshi upande huu akaiweka katikati. Ukasukumiza kama na mguu wako wa kushoto hivyo kulia. Hebu nihadithie, naonekana kuhadithia mimi.
Nakumbuka.
Utamu.
Nakumbuka ile kwanza ile mechi, kama ningekuwa makini nilikuwa na uwezo wa kufunga si chini ya goli 2 mpaka 3 ile mechi, kwa sababu kuna ukiachana na goli la kwanza, nakumbuka pia kipindi cha pili kuna nafasi nyingi sana nilizipata. Goli ambalo anafunga Konkoni, mpira nilikuwa nimeupiga mimi, umegonga, yani mimi nilikuwa naenda kufunga ule mpira, wakati naupiga nikawa sijaupata vizuri, kwa hiyo nilipopiga ukaenda kama ukamgonga kipa, Konkoni ndo akakutana nao kama sikosei, akapress ikawa goli. Lakini pia kuna nafasi nyingine pia nikapewa tena pale pale kwenye box katika kupress vizuri, mpira ukatoka, nakumbuka. Hiyo situation ambayo unaiongelea wewe ilikuwa ndio kona, wakaanza kona fupi, Azizi akampiga mtu tobo kwa pembeni. Baada ya kumpiga tobo akaiweka.
Weka.
Baada ya kuweka kuna mtu kamgonga ule mpira ukarudi kwa Moroko. Moroko afopiga shuti lake akawa amelikosea, alijajaa mguuni kwa kama mpira kama umekatika.
Amelikosea.
Kwa katika nikapiga kisigino pa.
Kama ameumenya. La lingefungia ungefunga ile kisigino ile.
Mama, mbona mngekoma? Nikapiga kisigino ule mpira sio ukamgonga mtu, uvomgonga mtu, mimi nageuka ngoma hii hapa. Nikaona mjomba hapa afe kipa, afe beki wao, mimi na mbili, nikaruka nazo mpaka ndani.
Usintanie. Mpaka ndani.
Ndio goli lilipopatikana. Ya.
Okay.
Kwa hiyo Ilikuwa ni moment nzuri sana kwangu kwa sababu ilikuwa mechi ya kwanza ya msimu, lakini naweza kufunga goli la kwanza katika klabu yetu.
Na ndio goli pekee ulilofunga. Au unatarajia kuongeza kesho kutwa hapo?
Ya, ndo goli pekee. Baba, sitaki kuongea mengi. Tuombe Mungu.
Tulikuwa tunabishana mimi na Ally Kamwe, Diki akifunga goli moja ndo msimu umeisha. Kwani mwite kwanza. Ali! Njoo, njoo, njoo bwana.
Huyo mnafiki, achana naye, mnafiki huyo, achana naye huyo.
Ah, kwani unafikaje nini?
Ah, tamuweza huyo.
Ali mshawahi kushirikiana kwenye mambo mengi sana.
Ah.
Ali!
Huyo achana naye huyo.
Kwa nini tuachane naye?
Anikubali huyo, achana naye, atanimaliza. Sema muite, sema muite. Ah.
Mimi bwana Diki tulimwambia kwamba tulikuwa tukizungumza pale kwamba ameshafunga goli lake moja na KMC msimu uliopita, raundi ya mwisho ndio hilo moja mpaka mwisho.
Ndio magoli yake ya msimu hayo. Goli lake la msimu kashamaliza hapo. Afunge na KMC.
Kwa sababu aliwafunga KMC raundi iliyopita.
Babu. Babu, kuna 100,000 hapa.
Eh?
Kuna 100,000. Na wananchi mnaonisikiliza na mnaoniangalia kupitia Yanga TV, ambaye anataka kuongeza hii dau anitafute. Tumwekee bwana dau. Goli lake huwa ni moja tu kwa msimu. Moja tu.
Ah.
Sasa atuambie Jamhuri kwao atafunga lingine. Mimi namwahidi 100,000 nitampa goli.
Pale, ngoja mimi nikwambie ndugu yangu. Pale nyumbani, afu ule uwanja una historia kubwa sana na mimi. Nishafanya matukio mengi pale ya kutisha pale mwenzangu. Nakwambia.
Umechinja watu hao.
Kuna story hujazisikia hapa, nishafanya matukio ya ajabu pale.
Ya kutisha pale.
Uwanja wenyewe unaniogopa.
Stori zenyewe zipo jue.
Uwanja tu wenyewe unaniogopa. Mara mwisho Kibwana papa nimempiga pale pale.
Stori yenyewe ipi?
Mara mwisho juzi
Sasa akili zangu zile. Sasa ni kocha mimi.
Nishapata, mimi nilishakwambia
Akili zangu zile.
Usimwite.
anikubali.
Mimi bwana nimwambie ongea.
Sema umeomba wananchi pale waongeze.
Waongeze. Wanataka ifike ngapi? Mtu aidi goli.
Ndugu yangu, mimi kwa nguvu ya wananchi najua. Naweza nikataja hela kuongezeka afu yeye ikapita afu ukapiga, mimi nakujua ndugu yangu.
Ngapi?
Wananchi hawana baya. Mimi najua wataweka mzigo wa kutosha. Ila mimi sitaki kuongea mengi. Tuombe dua.
Jamhuri ya KMC. Limeisha Ruata. Mimi naenda kukusanya huo mchango, nitamletea.
Limeisha hilo.
Sema wewe nakujua ndugu yangu.
Sikaa tulivyofanya.
Wewe ukawahi kufanya mipango, Gamondi akasema kafanya rotation, nakujua wewe.
Kwamba akaongea na kocha.
Rotation. Namjua huyo.
Kwamba usicheze mechi hiyo. Jobu, tumalizie hapa. Zungumza na wananchi wa Morogoro ambao hawajapata burudani ya kuiona Young Africans ikicheza uwanja wa Jamhuri kwa muda mrefu. Ali tulizungumza naye akatuambia bwana, sasa hivi kinachohitajika ni pointi 3. Watu watusapoti waje kwa wingi, si hatuangalii mapato, sijui kwamba KMC atapata. Sio wenyewe tushapata mara nyingi.
Kweli.
Ongea na wananchi, pengine wakisikia kauli yako wanaweza wakaja kwa wingi pale Jamhuri tarehe 17.
Kikubwa ningependa kuwaomba wananchi wa mkoa wa Morogoro. Morogoro ni nyumbani, kwa hiyo mwanenu, mdogo wenu, mjukuu wenu, ningependa kuwaomba muweze kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi, mtupe sapoti. Tunaamini tutafanya vizuri na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo, lakini sio wananchi wa Morogoro tu, mikoa ya karibu, mikoa ya mbali, mwananchi yoyote ambaye utajisikia kuja kutusapoti vijana wako kutoka huko ulipo na kuja mkoani Morogoro kuja kuipa sapoti timu yako, basi tungependa tukuombe mje kwa wingi, tuujaze uwanja. Naamini tutapata pointi 3 na mchezo mzuri na magoli mengi.
Kila la heri.
Asante sana.
Bwana ufunge bwana. Mimi nakuombea dua.
Mimi sitaki kuongea mengi.
Mimi dua ninazo. Ule dua zangu zipo.
Basi wewe niombe dua, niombe dua, mimi sitaki kuongea mengi, niombe dua.
Ah, poa. Mwananchi, mimi sina lingine la ziada. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, na habari njema kama hizi, nzuri kama hizi, interview nzuri kama hizi zinapatikana hapa YouTube ya Yanga TV. Fanya jambo moja mwananchi, ili uwe mwanafamilia mwenzetu na uweze kuzipata habari kama hizi kede kede, lakini pia kila siku kwa wakati sahihi kabisa. Bonyeza hiyo sehemu imeandikwa subscribe hapo, kwa maana subscribe. Ukisha subscribe kuna sehemu ya kengele pembeni, bonyeza hapo, ndio utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia wa Yanga TV. Lakini pia kila habari inayopostiwa, inayowekwa kwenye YouTube ya Yanga TV, wewe ndio unakuwa wa kwanza kuiona, na ukiiona una share, unawaambia wananchi wengine, jamani, twendeni tukatazame kule, kuna mengi mazuri kweli kweli. Sasa habari nyingine ni kuhusu Yanga App. Kama bado huja download Yanga App, download sasa. Kama umekwisha download na mwezi umepita hujalipia, lipia sasa hivi Yanga App, kwa sababu kule kuna habari nyingi. Mfano, habari ya leo asubuhi kuhusu urejeo wa Djigui Diarra ilipostiwa mapema sana kwenye app, kisha baadaye ndo tukaja huku katika mitandao mingine. Kwa nini watu wanao subscribe, wanaolipia application wanapewa kipaumbele? Kule ndo jikoni, kule ndo kwenye habari za haraka haraka. Fanya hivyo, lipia Yanga App, mambo ya mazuri. Kama pia hujalipia kadi yako ya wanachama mwananchi, unajikosea sana, kwa sababu raha tunazozipata zinahitaji fulus. Sasa fulus inatoka pia kwako wewe kama mchango wa kulipia kadi ya wanachama kwa mwaka shilingi 24,000, kwa maana 5,000 inakuwa ya kadi, inakuwa 29,000. Basi fanya hivyo kulipia kadi yako ya wanachama ili tuweze kuipeleka Yanga katika yale ambayo tunayaota kila siku. Mwenzangu ni William Hezron, yupo nyuma ya kamera. Kwa heri.